Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameitaka mahakama ya upeo kuweka wazi yaliyotendeka wakati wa uchaguzi wa urais. Akiongea Jumapili ya tarehe 28 Agosti mwaka 2022, Raila Odinga alisema yupo tayari kukubali iwapo itaibuka kwamba alipoteza kwenye uchaguzi huo. Mimi Raila Odinga siogopi, kama nilishinda nilishinda, na kama nilishinda nitakwenda nyumbani, lakini kila ambacho ninataka kujua ukweli kati ya hao makamishina watatu na wale wane ni nani anasema ukweli, Raila Odinga aliongea. Aliongezea kuwa atasalia imara katika kutetea haki kuhusiana na uchaguzi huo wa Agosti 9. Wanajaribu kubadili uamuzi wa wananchi. Tunataka mahakama kutupea haki. Nitaendelea kusimamia imara na kuhakikisha kwamba sauti ya Wakenya ya tarehe 9 Agosti imepewa heshima, Raila Odinga aliongezea. Raila alimchamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya Wafula Chebukati akisema alishindwa kusimamia uchaguzi wa haki na huru. Wewe unasema kwamba eti sisi tulitaka kukuhonga. Tuambie ni nani alitaka kukuhonga na ni pesa ngapi? Umeshindwa na kazi yako, alizungumza kinara huyo wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Raila alikuwa akiyajibu majibu ya ushahidi ya kamishina wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC ambayo yaliwasilishwa mahakamani kuhusu uchaguzi wa Agosti 9 pamoja na matokeo yaliyotangazwa. Nataka nimwambie ukweli, na si kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2022 pekee, bali ni kwa sababu ya vizazi vijavyo kwa tasnia ya siasa. Hatutaki kuona mchezo kama huo kwenye uchaguzi wetu. Mgawanyiko uliopo ndani ya tume ya uchaguzi na mipaka ni aibu kubwa, aliongezea Injinia Odinga. Katika kiapo mahakamani, kamishina wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya Abdi Guliye alisema wandani wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga walijaribu kuwaonga makamishina wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kuhakikisha kuwa Raila Odinga anaibuka mshindi. Katibu wa Azimio la Umoja Raphael Tuju amehusishwa na njama hiyo ya kutaka kukoroga matokeo kiti cha urais ili kumnufaisha Raila Odinga na kutaka kutangazwa mshindi, madai ambayo Raphael Tuju ameweza kujitokeza na kuweza kuyatupilia mbali. Mpenzi mtazamaji, hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV, kituo ambacho kinahakikisha kwamba kinakuletea taarifa za hivi punde. Kila ambacho tunakuomba zidi kupiga subscription na rejea na taarifa zingine. Langu jina naitwa Edwin Unyancha.